Wa hapa Vihiga. Na kwanza niwaambie tulikuwa na mswada leo ama tulikuwa na mjadala pale bunge kuhoji hawa viongozi wa usalama nchini akiwemo Waziri Murkomen na wenzake. Mimi niliamua nikuje kwa sababu spika alikataa niongee. Si kama huyu spika wenu hapa ni mzuri. Kwa sababu Murkomen alikuja akatuambia pale yeye kama waziri hana macho, hana masikio, hana chochote, hajui chochote. Na mimi sikushangaa kwa sababu hii serikali iko hakuna kitu wanajua. Hawasikii sauti ya mwananchi, hawaoni maovu ambayo yanaelekezewa wananchi, kilio ya wananchi hawasikii. So aliconfirm leo wote ni watu bure, hakuna haja ya kukaa hapa. Afadhali nikuje nisikize vile watu wa Vihiga mnasema, si ndio? Wa hapa Vihiga. Na kwanza niwaambie tulikuwa na mswada leo ama tulikuwa na mjadala pale bunge kuhoji hawa viongozi wa usalama nchini akiwemo Waziri Murkomen na wenzake. Mimi niliamua nikuje kwa sababu spika alikataa niongee. Si kama huyu spika wenu hapa ni mzuri. Kwa sababu Murkomen alikuja akatuambia pale yeye kama waziri hana macho, hana masikio, hana chochote, hajui chochote. Na mimi sikushangaa kwa sababu hii serikali iko hakuna kitu wanajua. Hawasikii sauti ya mwananchi, hawaoni maovu ambayo yanaelekezewa wananchi, kilio ya wananchi hawasikii. So aliconfirm leo wote ni watu bure, hakuna haja ya kukaa hapa. Afadhali nikuje nisikize vile watu wa Vihiga mnasema, si ndio?